Manula yule hana senti tano. Ah, mimi sitaki ujinga huo bwana. Tengenezeni nafasi hii. Hii inawaasa na nyie vile vile. Unapopata jina katika kazi yako, wewe mwandishi wa habari, sijui wewe Kerima Story, sijui wewe Sasamigo, sijui wewe nani, na majina yenu huko kwenye social media, basi msiache kutumia fursa ya umaarufu kutengeneza faida za kibiashara nje ya kazi zenu. Kwa hiyo asanteni sana tena kwa mara nyingine wanahabari. Leo nimetoa na somo la branding na nyinyi mtalitumia, lakini endeleeni kuandika, endeleeni kuandika. Wakati mwingine mkiandika negative natusaidia, tunajirekebisha, binadamu tunakosea. Msione kwamba kila mnachoandika labda kinatuumiza, kitumizi, kwa sababu kwa mfano Zai mimi nampa social media ilivyo, namwambia utaambiwa hiki, utasemwa hiki, puuza muda mwingi, na ananisikiliza alhamdulillah. Huyu mwanamke jasiri ananisikiliza sana sana, wala msijali yani. Kwa hiyo wakati mwingine mnatuandika, tunaona peji zenu mnaandika, hasa peji za online tunaona mnaandika vitu vingine vya uongo, vya uzushi, lakini ndio raha ya kuwa maarufu, ndio raha na karaha ya umaarufu. Usitegemee utaandikwa mazuri tu. Kila siku namwambia, wako watakaokusifia, wako watakao kuponda, wako watakao wakati mwingine mnafika mbali zaidi mnatukana, lakini ndio social media ya Tanzania, sio ya dunia, ya hapa tu. Huko duniani hawahusiki na kutukanana ovyo bwana, hawahusiki. Nyie hapa mnafanya uchale, wengine mnatukana watu. Sasa nasema utawashtaki wangapi? Sababu wengine wanafanya legal, unashtakiwa kabisa kabisa, unakwenda mahakamani, utakiwa hela nyingi, ushindwe, unafungwa. Lakini sasa kwa Watanzania sitaonea, maskini ya Mungu, mtu wenyewe kula yake tabu, kamshtaki kwa sababu kutukana, familia yake itakuja na magoti ya nini? Nawaacha tu. Unaacha. Sasa vitu hivi mimi nawaambia ndugu zangu, nyinyi wakati mwingine mnaandika hata hamjui kama hili kosa kisheria. Yaani kaka, unaonaga ndugu zangu hapa mnaandika wakati mwingine maneno mabaya mabaya yanaudhi. Unasema hapa hivi mimi kwa umaarufu wangu si nikipiga simu tu polisi mtu aendana naye hapo sekunde hapo. Lakini kwa nini? Mimi sijawahi kumshtaki mtu iliyotoka nzaliwe. Sijawahi kwenda kushtaki polisi eti nafungua kesi hivi. Pana mimi namshtaki fulani. Unaacha tu. Unaacha anajifia, kwa sababu kwanza uzuri wa social media, ukiandika asubuhi jioni ishaisha. Limekaa sana siku moja siku mbili. Sasa unaniathiri nini? Mimi naangalia hela. Mimi akili yangu kwanza, unaponiandika vibaya wewe unajua unaniumiza. Kumbe mimi kampuni, kwa mfano nilipata deal moja na Tigo. Wale Tigo wakati wana approach wakaambia, wewe unajua siku hizi hauko kwenye mpira, wamekufungia huko. Lakini kwa nini wewe bado una hits kama vile mwanamuziki? Yaani social media bado wewe umeikamata. Tukawa tunajiuliza wakati tunatafuta msemaji la Tigo, wakabishana huko, ndo wakasema bwana, sisi tumeona hata kwa tunachokitaka sisi, pamoja na kwamba wewe umefungiwa, wewe ndio haswa mahsusi unayetufaa katika project yetu hii. Fikiria mimi nimefungiwa, siko katika mpira miaka miwili sasa hivi, sifanyi press kama hizi mlikuwa mnanizoea kufanya press za tangaza Yanga kesho nasafiri, kesho kutwa tuna uchaguzi, kesho kutwa tumemsajili fulani, lakini bado nimeweza ku maintain brand yangu. Nyie ndio mnasababisha mimi maintain brand yangu. Vile wakati mwingine mkinitukana tukana vile mnadhani mnaniumiza, tena endeleeni tukaneni tu. Yaani msiache. Kwa sababu bila nyinyi mimi sasa nitaandikwa nani? Nitajiandika mwenyewe? Kwa niandikeni, wakati mwingine msingizieni, nicharuleni, nitukaneni, mtukaneni sai. Sisi sasa hapa ndo take off. Mnavyotukana sisi ndio. Asanteni sana, nawashukuru sana. Kama kuna maswali Amina ataongea. Nianze la pili. Kwanza kama nilivyosema, mi sina shida na mtu. Yaani sina. Yaani wewe ndio utakuwa na shida yako mwenyewe, lakini mimi sina shida na mtu. Na vile vile lazima ni control. Kwa mfano, mimi kuna brand siwezi kuzitumia au kwa maana ya kuzitangaza.
Nitashauriana na client wangu wakati huo, maana sio mke tena. Tukija kibiashara tunashauriana kama mtu na client wake, tunaifanyaje? Lakini sina shida na mtu. Kama mtu ana chuki yake alafu hapo hapo anataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezi kuwa sawa. Yaani mke wangu achana umeneja, alafu wewe kumbe unanichukia lakini unataka kufanya kazi na Zailisa, haiwezekani. Sasa biashara hiyo, yani utafanyaje kazi? Mimi na control kile ambacho kitatupa faida kibiashara na control kile ambacho kitatupa faida katika mahusiano. Swala la kwanza lilikuwa
Kutumia pesa yako kwa ajili ya kumuwini moyo wa mwanamke.
mimi, jamani, naomba niseme, mimi sina pesa, sina, mimi najipanga tu. Mimi ni mwajiriwa wa Yanga. Inawezekana kweli katika watu wanaolipwa hela nyingi Yanga, labda alhamdulillah, labda naongoza na hizi deal zangu zinanipa kipato kidogo na shambani kwangu kuna niingizia, lakini mimi sina hela nyingi, mimi sina hela, mimi najipanga, naenda kununua saa labda mfano, labda sisemi thamani yake, video usinikoti vibaya, labda la dola 3,000, lakini mimi nimeiona toka mwezi wa 12 mwaka 2022 nimeweka kibubu. Kwa hiyo ninapoivaa hii saa mtu anaijua, huyu jamaa anavaa saa dola 5,000, dola 7,000, kumbe mimi niliweka kibubu. Naweza nikafanya harusi kubwa, kumbe niliweka kibubu. Naweza nikaenda nikafanya ziara Marekani, Ulaya, ukaogopa Bugatti World Tour, kumbe mimi nilijipanga miaka miwili. Na nyinyi jipangeni, mimi sina tajiri, mimi sio Ghalib, sio Bakhresa, mimi nimeajiriwa, mimi ni mtu wa kawaida. Sasa mtu anayeona, kwa sababu unajua kujipanga, kuoga, kengine pendeni kuoga, yaani mwe mnaoga mnavunja, ukivunja umaskini wako unafichika. Yaani ukiwa unavaa vizuri kabisa unanukia, basi maana hela kweli. Unatembelea babenzi unaona kumbe maskini mimi ni lofa. Hamna mtu wallahi nakwambia ni kitu kimoja. Hakuna mwanamke niliwahi kutumia nguvu ya hela kumpata. Hayupo hata mmoja. Sio wa zamani, sio wa sasa. Mimi nina kauli, mimi kinywa changu ni kitukufu, kinaudhu. Nikikutamkia maneno mdogo wangu hata wewe hapo, tukabaki ana kwa ana wawili, utoki hata kwa mizinga na Bimusi, uchomoki. Yaani wewe nikae na wewe mtoto wa kike wawili, niseme mimi maneno yangu mimi. Hey, swala la nabii ndugu yangu. Kwa hiyo wala sio swala la kwamba na hela, ni watu tu uoga wa maisha. Unamuogesha mkeo, unampendezesha, unamfanya ang'ae. Sijawahi kutumia hela. Yupo sio, unawajua wake zangu wengine wa zamani, waulizeni, watakwambia ni Haji, isipokuwa naishi standard life ya Kitanzania Tanzania. Kuja Serena na mke wangu kula chakula. Kwani Serena chakula bei gani? Nauliza ni 70,000, 80,000. 80,000. Lakini watu walifanya uoga. Sasa mimi na hivi watu hawana uwezo wa 80,000. Lakini kuona sema mimi kwa sababu nina mbwembwe na najitangaza, mimi sifanye mambo yangu kimya. Siwezi kula ubwabwa Serena hapo nikae kimya. Lazima tuseme, uwakoge watu, maisha ya kibongo wakati mwingine kukogana ana raha na ndio zinaongeza brand. Swali la mwisho Amina, nimechoka.
Kaka, niongeze kitu hapo kwenye ile swala la kusema hujamgusa, lakini watu wanaona Zai tayari kama unategemea.
Tunaona maswali yameisha.
Ngoja ngoja ngoja, hilo swali bwana, na hilo Zai hana ujauzito. Wakati mwingine nguo zenu mkivaa, picha ikipigwa inaonekana tofauti. Wanawake wa Kiafrika mnakula machipsi kuku. Swali yako aje sasa utamzuia shekhe? Unategemea uwe na mke mzuri alafu asongozwe? Kama utaki mfungie ndani. Kama wake Kiarabu, wewe unamjua mke wa mfalme nani Salmani wa Saudia? Unamjua? Huwezi kumjua. Wanawafungia wake zao ndani. Waarabu wao unamjua wake zao matajiri wapa? Wanafungia.
Eh? Sasa wewe unataka mke wako yuko kwenye social media, unataka asitongozwe? Kukubali sasa ndio khiari yake. Kukubali khiari yake. Na mimi kila siku naambia Zai, kila kosa mimi nasamehe. Kosa la cheating unakwenda kwenu. Nikigundua, yes, hapo naonekana aje anaoa sana. Mimi hiyo sina ustahimilivu huo. Yaani eti mke wangu ana mtu mwingine, yalla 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 yalla. Unaleta kitu kingine basi. Yaani hilo mimi si. Kwa hiyo kila siku namsema Zai, mimi kila kosa la kibinadamu mimi tutashauriana, tutareke, lakini kosa la cheating. Asanteni wanahabari, naombeni msaidie sana dada Ana. Sitegemei kuona tu mmekava haya.